Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 20. Ilipoishia. Sasa wakati najiandaa ili nirudi shule, nilikuta makaratasi mawili. Moja kadi la kliniki la mtoto, ambapo nilipolisoma nilishangaa sana jina lililoandikwa pale. Ila karatasi la pili ndiyo lilinishtua kabisa. Sikuamini nilichokisoma. Tausi njoo. Endelea. Tausi alikuja na kunikuta nimeshika zile karatasi. Bahati, usiwe na hasira, nilitaka kukuambia kila kitu ila haukunipa muda. Muda gani? Kumbe ushaolewa na mtoto haitwi Nurati. Kwa nini umenidanganya? Cheti kiliandikwa jina la mtoto, Zuhura Hashimu, na ile karatasi nyingine ilikuwa cheti cha ndoa. Kumbe Tausi alikuwa kaolewa. Roho iliniuma sana. Bado sikuwa na uhakika kuwa mtoto wangu au sio wangu. Bahati, ukweli nimekudanganya, ila Zuhura ni mwanao. Niliporudi nyumbani mama alitinafutia mwanaume nikaolewa, ili isijulikane kuwa nina mimba. Familia yetu inazingatia sana heshima ya familia. Hata aliyenioa anajua kuwa huyu ni mtoto wake, akolai mtoto ni wako. Tausi alimaliza ufafanuzi wake, lakini niliona yanapita kushoto yanatokea kulia. Wewe ni wa kunifanyia mimi hivi? Na kwa nini ukuniambia mapema? Kwa hiyo nisingeziona hizi karatasi. Nilimuuliza maswali ambayo akunipa jibu. Kidogo kuna jamaa aliingia mule ndani. Tausi alivyomuona akakimbilia na kumkumbatia. Mi bado nilikuwa na shangaa. Kumbe tuna mgeni. Yule jamaa aliuliza. Huyu ni shoga yangu anaitwa Bahati. Nilisoma naye. Bahati, huyu ndiyo mume wangu kipenzi. Anaitwa Hashimu. Tausi alinitambulisha kwa mume wake. Ukweli niliumia sana ila sikuwa na cha kufanya. Karibu mgeni, nafurahi sana kukufahamu. Yule jamaa aliniambia hivyo, sikuwa na la kufanya zaidi ya kumjibu tu. Asante, sema mimi ndio naondoka. Nilimwambia hivyo. Mbona mapema au mimi ndo nimekufukuza? Hapana, alilala hapa hapa. Tausi alisema hivyo. Hakukuwa na shida maana mume wake alinitambua kama msichana. Niliaga pale na kutaka kuondoka. Ila Tausi alinambia subiri nikusindikize. Tukatoka nje. Najua umekasirika ila hiyo ndiyo hali halisi. Kwa hiyo kumbe una mume. Je, mume wako angenifuma usiku nimelala na wewe? Nilimuuliza kwa hasira huku namkazia macho. Hapana, hawezi kurudi usiku, anafanya kazi ya ulinzi, hivyo anaingia usiku anarudi asubuhi. Tausi alinipa hayo maelekezo lakini sikuwa tayari kumwelewa. Sawa mjanja wewe. Tulimaliza mazungumzo akaniaga. Safari ya kurudi shule ilianza. Baadaye umbali mrefu wa kutembea nilifika shule. Niliingia bwenini nikakutana na Furaha. Alikuwa analia, sikujua nini shida. Aliponiona alikuja kunikumbatia. Mpenzi, kwa nini umefanya hivi? Furaha aliniuliza. Nimefanya nini kwani, mbona unanitisha? Jana hujarudi shule, mwalimu mkuu kaja kukagua mwanafunzi, wewe haupo. Unajua adhabu ya kosa lako. Tulia, usijali, nitaongea na Madamu Monica atanisaidia tu. Pole tena pole sana. Madamu Monica alikuja kuongea na mwalimu mkuu ila mwalimu mkuu kakataa, alikuwa mkali na kasema ukirudi shule huna. Moyo ulienda mbio niliposikia hivyo. Nikiwa nafikiria uongo wa kwenda kusema kwa Madamu Monica. Niliwaza jambo. Moja kwa moja nikaamua kwenda ofisini kwa Madamu Monica. Nilikuwa natembea haraka haraka ili nisionekane na mwalimu mkuu maana ananijua tangu nilipojifanya naumwa. Huo ndio ukawa mwanzo wa yeye kunijua. Nilikimbia mpaka ofisini kwa Madamu Monica. Sikupiga hata hodi, nikafungua mlango. Nilipofungua mlango nilishtuka sana. Maana ofisini akuwa Madamu Monica peke yake, alikuwa na mwalimu mkuu. Afadhali nimekuona. Afadhali tumeonana. Piga magoti. Nilipiga magoti. Shuleni kwetu huwa hatuchapwi, unapewa adhabu tu.
Kwa hiyo nilijua kuwa ni lazima nitapewa adhabu. Kwa hiyo wewe ndiyo malaya wa hii shule. Nani kakupa ruhusa ya kulala nje ya shule? Mwalimu mkuu alinifoke sana. Mwisho akasema jambo ambalo liliuvunja moyo wangu. Hii shule siyo ya watoto wahuni. Wewe utakuwa mfano kwa wenzako. Kengele ya dharura ilipigwa. Wanafunzi ambao hawajaenda likizo wapo shule. Wote wakakusanyika. Nilikuwa mbele, wanafunzi walikuwa wanaongea huku wakijiuliza walichoitiwa. Mwalimu mkuu alisimama. Aya, tusikilizane. Kuna baadhi ya wanafunzi wana tabia ya kutoka nje ya shule na kuenda kufanya ujinga. Tulikubaliana wote kuwa mtakuwa na ruhusa ya kutoka nje ya shule ila saa 12 jioni. Mnatakiwa muwe msharudi. Lakini sasa huyu mwenzenu ameona mimi ni mjinga kuweka muda huo, akaamua ajiongeza jana hajarudi kabisa. Sasa huu utakuwa mfano kwenu. Kuanzia leo aliyekuwa mwanafunzi Bahati Hamisi Pepe sio mwanafunzi wa hii shule tena. Ilipotajwa adhabu yangu sio mimi tu nilishtuka, Madamu Monica na Furaha pia walishtuka. Ila upande wa mlinzi na dada mkuu ilikuwa furaha kwao. Mwalimu mkuu aliwatawanya wanafunzi wote. Kisha akanambia na mimi nikusanye kilicho changu niondoke. Nilimfata Madamu Monica ila hakuwa na msaada kwangu. Nisamehe sana, sina uwezo wa kukusaidia ila huyu Chivinje ana roho mbaya sana. Kwa nini na wewe haujarudi mapema? Madamu Monica aliniuliza. Huu sio muda wa kulaumiana. Nimepata wazo, nilisema hivyo na kuenda kwa mwalimu mkuu. Je, ni wazo gani hilo? Basi subiri mwendelezo.